Watazamaji wa Masjid Songea TV online, kama tulivyowafahamisha kwamba leo tuko maeneo ya Tabata Misewe katika Madrasat Nurul Anwar Atfal, madrasa ambayo inahifadhisha Quran, lakini pia inafundisha masomo ya fiqhi, masomo ya sira na baadhi ya masomo mengine ambayo walimu zao wanafundisha. Tunaelekea kwa wanafunzi ambao mashallah wameshine. Mwenyezi Mungu awajalie kila laheri, awape elimu ambayo yenye manufaa. Inshallah tutamchagua mwanafunzi mmoja ili aje atusomee kile ambacho alichofundishwa katika madrasa yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wa Masjid Songea TV, katika kipindi chako cha ZIJUE MADRASA ZETU, tuko katika Madrasatu Nurul Anwar Al-Atfal, madrasa ambayo inapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala, kata ya Liwiti, mtaa wa Misewe. Na hapa mbele yetu hapa tuko na mwanafunzi atajitambulisha jina lake, pia umri wake, pia ataelezea mada gani ambayo anataka kutusomea siku ya leo.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliyaa tulquna ilayhim bil mawaddah وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون خبير. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك ما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم.
Huyo ni mwanafunzi Nasir kama alivyotusomea Quran, mashallah. Mwenyezi Mungu amlipe kheri, amuongezee elimu yake. Tunaendelea na wanafunzi wengine ambao walofundishwa na walimu zao na watatusomea mada ambazo walizofundishwa. Inshallah, mwanafunzi mwingine nani ambaye atakuja Mwanamke sasa tumetoka na upande wa kina baba ambao arrijalu qawwamuna ala nisa. Sasa tunaelekea upande wa wanawake, vijana wa kike inshallah.
Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, mrehemu Allah na amshushie amani. Alislamu nadhifun, Uislamu ni safi. Fatanadhafu, basi jisafisheni mwendane nao. Fa innahu, hakika hali ilivyo, la yadkhulul jannata, hatoingia mtu peponi, illa nadhifun, isipokuwa aliye msafi. Rawahul Bukhari. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, mwingi wa rehema mwenye rehemu. Ataanni minallahi, kufanya mambo kwa utaratibu kunatokana na Allah. Wal ajalatu minashaitani, na kufanya mambo kwa haraka haraka kunatokana na shaitani. Rawahul Baihaqi.
Huyo ni mwanafunzi ametusomea hadithi mbili. Hadithi ya kwanza inatuambia kwamba alislamu nadhifu, huu Uislamu huu ni msafi, hauna kasoro. Lakini Bwana Mtume akatuambia fatanadhafu, basi kwa sababu Uislamu ni msafi na nyinyi jisafisheni. Hiyo ni amri. Ikaja amri fatanadhafu, jisafisheni. La yadkhulul janna, hatoingia mtu peponi ila nadhif, hali ya kuwa si msafi. Huyo mwenye kuingia peponi lazima awe msafi. Lakini akatuambia kwamba zile kufanya mambo kwa haraka haraka haifai. Yani akatuambia tufanye mambo kwa slow slow, yani kwa wepesi. Yani ndo muumini anavyotaka afanye hivyo, asifanye mambo ya haraka haraka. Mwenye kufanya mambo kwa haraka haraka amefananishwa na shetani. Inshallah tunaendelea, tuko katika Madrasatun Nurul Anwar al-Atfal, madrasa ambayo inapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala, kata ya Liwiti, mtaa wa Misewe. Bado tunaendelea na wanafunzi. Ni mwanafunzi mwingine ambaye anayefuata mpande wa kiume inshallah. Mwanafunzi mwingine inshallah aje.
Naitwa Nurdin Hassan Ali, nasoma Madrasatun Nur Anwar Atfal, mkuja kusoma Hafidhul Quran. Nimehifadhi juzu 10, nitasoma Suratul Ankabut. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan illa alladhina zalamu minhum waqulu amanna billadhi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahid wa nahnu lahu muslimun. Wakadhalika anzalna ilayka alkitab falladhina atainahumul kitaba yu'minuna bih wa min haula'i man yu'minu bih wama yajhadu biayatina illa alkafirun. Wama kunta tatlu min qablihi min kitab wala takhutuhu biyaminika idhan lartaba almubtilun. Bal huwa ayatun Bayinat fi suduri alladhina utul ilm wama yajhadu biayatina illa adh-dhalimun. Waqalu laula unzila alayhi ayatun min rabbih qul innamal ayatu inda Allah wa innama ana nadhirun mubin. Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dhalika larahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun. Qul kafa billahi baini wa bainakum shahida ya'lamu ma fi samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Huyo ni mwanafunzi amejitambulisha jina lake, lakini akajitambulisha mada ambayo aliyotusomea, lakini pia akajitambulisha juzuu ngapi amehifadhi. Amehifadhi juzuu 10 mashallah, na akatusomea suratu Al-Ankabut. Mwenyezi Mungu amlinde, Mwenyezi Mungu azidi kumpa ilmu, elimu ambayo yenye manufaa, na yeye hajasomeshe kama alivyosomeshwa inshallah. Mtazamaji wa Masjid Songea TV, tunamalizia mwanafunzi wa mwisho, alafu tutaingia kwa mwalimu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Idrisa Rajabu. Nasoma katika Madrasatun Nur Anwar Atfal. Nimekuja hapa kuambia kuhusu nguzo za Uislamu na nguzo za Uimani. Nguzo za Uislamu ni tano. Ya kwanza, kutamka shahada mbili ambazo ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nguzo ya pili, kuswali swala zote tano bila kuachaacha. Nguzo ya tatu, kutoa zaka kwa mwenye uwezo wa kutoa zaka hiyo. Nguzo ya nne, kufunga masiku yote ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bila kuachaacha. Nguzo ya tano, kwenda kuhiji nyumba tukufu ya Allah iliyopo Maka kwa mwenye uwezo.
Huyo ni mwanafunzi wa Nurul Anwar al-Atfali na ametukumbusha nguzo za Uislamu. Alinukuu kwamba kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyosimuliwa na Abdullah bin Umar kama alivyosema, bunya al-Islam ala hams, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami sala wa ita'i zaka wa saumu Ramadhan wa hijjul baiti man istata ilayhi sabil. Watazamaji wa Masjid Songea TV, katika kipindi chako cha Zijue Madrasa Zetu, tutamalizia na mwalimu wa madrasa hii. Tutaongea naye kwa uchache inshallah ili tumalizie katika kipindi chetu cha Zijue Madrasa Zetu. Tumewasikia wanafunzi mashallah, Mwenyezi Mungu awaongoze nyinyi walimu pamoja na wanafunzi. Kuna wanafunzi ambao wamesoma Qur'an, tahfidh al-Qur'an mashallah, kuna ambao waliosoma hadith, lakini kuna ambao wametusomea fiqhi ambao ni msingi wa ibada zote. Tumalizie kipindi chetu kwa changamoto ambazo unazozipata katika ufundishaji. Kama tumewaona kwamba wanafunzi mashallah, kweli kazi mnaifanya, changamoto gani mnazipitia?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyosema Sheikh Miqdadi hapa kwamba ninaitwa Ustadhi Ilyasa Yusuf bin Ali, Katika changamoto zangu hapa madrasani kwangu ni moja wapo ikiwa ni eneo la madrasa. Eneo hilo la madrasa ni eneo ambayo kwa ni dogo kulingamanisha na lesho ya wanafunzi nilionao, kwa sababu madrasani kwangu nina wanafunzi takriban wanafunzi 200, na bado kwa kila siku tunazidi kupokea wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nikiangalia eneo langu hili ni eneo dogo, na hapa pembeni yetu kuna eneo la nyumba hapa inauzwa. Kwa hiyo tunajitahidi katika kupeleka taarifa hii sehemu tofauti tofauti, lakini bado Allah hajajalia niseme kwamba kupatikana eneo hili na kuangalia sisi wenyewe tunategemea eneo hili la madrasa, wanafunzi hawa pamoja na wazazi, ili kuendesha maisha yetu na familia zetu. Kwa hiyo ninapeleka ombi kwa Waislamu wote sehemu yoyote ambapo walipo, wanapoipata taarifa hii insha Allah, hili ni jambo la kheri, na katika kufanya jambo la kheri insha Allah utaenda kulikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala likiwa ni bora zaidi. Kwa hiyo tunahitaji kwa kila ambaye atakuwa na uwezo ama mwenye kuipata taarifa hii, kuna mtu ambaye kuwa anajua kama kuna mtu anahitaji kutoa katika kuliendea jambo la kheri hili, basi tunahitaji msaada huo katika kuboresha ama kuweka mazingira ya madrasa ili watoto wapate kusoma.
Umesema kwamba kuna eneo ambalo mnataka kulinunua na mnahitaji wadhamini. Je, watawapataje? Kwa njia gani huyo muhisani ambaye amejitokeza atawapataje nyinyi?
Kutupata tutatoa namba zetu za simu hapa insha Allah, kwa yule ambaye kuwa anahitaji kujitolea katika kwa ajili ya Allah, basi insha Allah atafanya mawasiliano kwa namba zifuatazo. Naomba nizitaje kabisa Sheikh Mikdadi namba hizo. Namba ya kwangu mimi ambaye kwa ni mwalimu mkuu wa hapa Madrasat Nurul Anwar Al-Atfali ni 0676 60 66 15. Narejea tena 0676 60 66 15. Naomba kwa maelezo yoyote basi inshallah tuwasiliane katika namba hizo. Kwa hiyo nilikuwa namuomba na Sheikh Saidi hapa msaidizi wangu huyu atoe namba zake ili nikikosekana mimi basi msaidizi wangu atapatikana katika jambo hilo inshallah. Karibu Sheikh Saidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Saidi Muhammad Khamisi, ni mwalimu msaidizi wa Madrasat Nur Anwar Atfal. Kama alivyotangulia kusema hapa mwalimu wangu mkuu, nimekuja hapa kwa ajili ya kutoa namba kwa ajili ya mawasiliano pale ambapo itakuwa imekosekana kwa mwalimu wangu mkuu, basi hizi namba zifuatazo ambazo zitakazoitaja hapa napo pia mkizipiga basi mawasiliano pia nayo yatapatikana. Na namba zenyewe nazitaja ambazo ni 0687 27 06 26. Na nazirejea tena namba zangu ni 0687 27 06 26. Basi ukizipiga namba hizo muda wowote tutapokea na tutaweza kuwasiliana na kuweza kusongesha mbele juu ya jambo hili la Uislamu. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna changamoto nyingi sana ambazo kwa zinatufika sisi walimu wa madrasa. Miongoni mwa changamoto baada ya kupata changamoto hii ya ujenzi wa madrasa, madrasa yetu iko ndogo, lakini tuna changamoto nyingine ambayo kuwa ni muhimu zaidi, ambayo kuwa changamoto hiyo ni wazazi ambao kuwa hawaoneshi ushirikiano kati ya wazazi na walimu, kwa sababu haya ni malezi ambayo kwa tayari wazazi wamewakabidhi maustadhi. Sasa changamoto yetu kubwa ni kama ifuatavyo. Wazazi hawaoneshi ushirikiano wa ada, kwa sababu sisi walimu tunategemea Asilimia kubwa hapa madrasa katika tunapofundisha tunategemea ada kupitia kwa wanafunzi na wazazi. Kwa hiyo endapo kwa wazazi hawalipi ada kwa wakati, inatupa sisi changamoto kubwa, kwa sababu kama unavyotuona sisi walimu tuna majukumu ambayo kuwa ni makubwa. Kwanza mtu apate kufundisha wanafunzi, pia vile vile una familia ambayo kwa tayari na kutegemea familia hiyo. Kwa hiyo na familia hiyo ili iende na mwalimu apate utulivu wa kufundisha wanafunzi, basi inahitajika ada itolewe kwa wakati na kuonyesha ushirikiano kati ya wazazi na walimu. Endapo kuwa haupatikani ule ushirikiano, endapo kwamba wakati wa kulipa ada kwa wakati, na pia vile vile mzazi anapohitajika madrasa kufika kwa wakati ama kuhitajika, maana yake anatakikana afike kusikiliza ustadhi anaongea kitu gani. Sasa ikiwa inakosekana hiyo, basi pia vile vile inakuwa ni changamoto sisi walimu pamoja na wazazi. Lakini pia vile vile kupitia changamoto hiyo, endapo kwa kuna mfadhili yoyote ambaye kwa labda atahitaji kutoa fadhila zake kwa walimu sisi, basi milango iko wazi insha Allah. Tunawakaribisha katika kuendesha jambo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kulisimamia na kuonesha ushirikiano katika kuendesha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika changamoto hiyo naomba kwa kila ambaye kuwa ana uwezo wa kutusaidia, ikiwa atatoa michele, ikiwa zawadi ya pesa katika kutatua changamoto hii na ile, basi insha Allah tunawakaribisha sana sana, milango iko wazi. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtazamaji wa Masjid Songea, katika kipindi chako cha Zijue Madrasa Zetu, leo kipindi chako kilitembelea Almadrasatu Nurul Anwar Atfali, madrasa ambayo inapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala, kata ya Liwiti, mtaa Misewe. Na mashallah tumewasikiliza wanafunzi, lakini pia tukawasikiliza mwalimu mkuu wa madrasa hii, lakini pia tukamsikiliza mwalimu msaidizi wa madrasa hii. Na mahitaji yao ni mengi, lakini walichohitaji zaidi ni sehemu ya ufundishia, sababu eneo lao ni dogo na wanafunzi wako zaidi ya 200 na ushe, na eneo ni dogo. Kwa hiyo yule ambaye alioguswa na hili, wasiliane nao, mtafika. Wako maeneo ya Liwiti, mtaa wa Misewe. Ukiulizia Almadrasat Nurul Anwar Al-Atfal ama ulizia kwa mzee Hamisi, basi utafikishwa mpaka katika eneo husika. Kwa niaba ya wote ambao walioshiriki kuandaa kipindi hichi, nyuma ya kamera nilikuwa naye Ustadh Abubakar bin Amir, na mimi ni mtangazaji wako Mikidad bin Abdallah. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuonane katika kipindi kinachofuata.